Watanzania wengi wamekuwa wakimkumbuka aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli, hasa kufuatia sakata la ushoga. Rais huyo alionekana kuvipinga vikali vitendo hivi vya kishoga hadharani bila kupepesa macho. Kauli ambazo alikuwa akizizungumza marehemu hayati John Pombe Magufuli, hasa kwenye mikutano yake, akipinga vikali na kusisitizia watu kumwomba Mungu kuhusiana na swala zima la ushoga. Hebu twende tukatazame. Lakini kabla hujaenda kutazama, nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya 6tv Kibabe, nikuombe kupitia nafasi hii ya kubonyeza alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe hapo chini. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo sisi tutakuwa tunaziweka hapa kila zinapotokea. Asante.
Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Huwezi ukamuona mbuzi. Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga? Umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea? Au mbuzi? Au kondoo, hata nguruwe, au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue, tumuogope Mungu, tujirekebishe. Haya mambo ya kukopi kopi, tutakopi na ya ajabu. Na saa nyingine wanaleta kwa michango wanasema tutakusaidia hiki. Kumbe hata hayo wanayotusaidia ni mali zetu zimetoka huko. Unajua lazima tujanjaruke basi, tujitambue ndugu zangu wa Tanzania. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe.
Baba Askofu Chengula ameitangaza Injili kweli kweli. Amekuwa mkweli wa kuhubiri Injili kwa ukweli. Hakusita kuzungumza ukweli. Na hivi karibuni, nafikiri katika mwezi huu, alizungumza kuhusu kupinga hadharani ushoga. Ni watu wachache sana viongozi ambao wanaweza kujitoa hadharani na kuzungumza ukweli ulioko kwenye Biblia Takatifu. Tuendelee kumwombea Baba Askofu, lakini kazi yake ya kuitangaza Injili kwa ukweli ameitimiza salama. Sisi wote tumezaliwa na sisi wote tutaondoka. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwape pole sana kanisa, niwape pole sana wananchi wa jimbo lake la Mbeya, niwape pole sana Wakristo wote, na tumuombe Mwenyezi Mungu akaipumzishe roho ya marehemu Askofu Erasto Chengula mahali pema peponi. Yeye ametangulia na sisi sote tunakuja.